Now to other news, five people have died in yet another accident along the Kakamega-Kisumu highway. The five who were riding on a motorcycle died on the spot after being knocked down by a saloon car. The accident occurred at 11 p.m. last night near the Sigalagala Polytechnic. Western Regional Traffic Boss Geoffrey Njogu confirmed the incident on phone.
Saa 5 ya usiku tulisikia mlipuko, ni kama ulikuwa mlipuko wa risasi, lakini sasa wakati tulikuja tukapata ilikuwa ni ajali ambayo watu wa pikipiki walikuwa wamekaa kwa pikipiki moja, watu watano, pikipiki ya Boxer walikuwa wamebebana watu watano katika pikipiki moja, na walikuwa wanatoka upande wa Kakamega katika njia kuu ya Kakamega Kisumu, wakielekea upande wa Kisumu, wakielekea upande wa Sigalagala. Na wakati walifika mahali panaitwa Luvambu walikutana na gari iliyokuwa ilikuwa inatoka Kisumu ikielekea Kakamega, gari aina ya Saloon. Alafu wakagongana ana kwa ana. Alafu hawa vijana wote hakuna mwenye alipona hata mmoja, wote walikufa papo hapo.
Very sad incident there, bring us to another break on News Desk. Stay with us. When I come back, take a look at what's making headlines on the international scene.